Tunachangishana pesa, wewe una shilingi ngapi, wewe una shilingi ngapi, tunaenda inatumika pesa kwenye kula, kwenye kukodia vitu tofauti tofauti, na tulikuwa hatuna kamera zenye ubora. Na lengo letu la kufanya Bongo Movie ili tuifikishe vizuri mjini, tulikuwa tunasema kwamba tutafanya sinema hii, tutahakikisha kila msanii tunampa tepu tano tano, yale manania kama tofali yale, atachukua anakara tano tano, ataenda kuuza hapo, tutaingiza pesa vizuri.
Nakala zile. Okay.
Umeelewa? Kweli bwana tu, kabla hatuja sinema haijaisha, ndo ule muhindi mwananchi akawa ameipenda ile sinema, akawa ameichukua. Kipindi hicho ITV iko vizuri, kuna tukapata matangazo pale ITV akawa yanaruka kwa bieri mengi, UN Entertainment, UNI Entertainment wakawa wanarusha zile promo za Nsyuka na sinema zingine nyingi sana. Kwa hiyo tulishuti kwa mazingira magumu. Sasa hivi nyinyi watoto 2000 mnakula kilaini, kuna makenoni, sijui kuna masoni, sijui kuna manini, mavitu kibao yani. Afu uzuri zaidi mama amewekeza kwenye industry ya Bongo Movie. Sisi kulikuwa hakuna masimu ya WhatsApp haya sijui nini, hakuna hivyo vitu. Sasa hivi industry imekuwa ni laini, watu hawatumii sana nguvu, wanatumia akili.
Kama kipindi kile.
Wanatumia tu akili, umeelewa?
Okay.
Story pia zilikuwa ni zinashika, lakini kamera hizi ubora wake ulikuwa ni mdogo sana, sio kama sasa hivi hivyo yani.
Aisee bwana, kwanza hongereni pia kwa Nsyuka bwana, yeye ilijua kutisha ndugu yangu.
Yes, asante, tunashukuru. Tulipania kwamba tufanye hivyo ili tuweze kuingia mjini vizuri na tuambie Watanzania kwamba sisi ni akina nani na tunatoka wapi, kwa sababu watu wengine walikuwa hawajui kama ni Watanzania, walikuwa wanaona labda ni wa Nigeria au ni nini, lakini sinema ya Nsyuka ilifanya vizuri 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 sana, isipokuwa kwa wakati ule kulikuwa kuna cast ambazo zilikuwa zinatakiwa, na mimi kipindi kile nilikuwa ni msanii mzuri sana, ila cast yangu ilikuwa na kama ni mwembamba mwembamba hivi. Kwa hiyo nilicheza nafasi kama Getman, nilikuwa naitwa Zozo, lakini nilibahatika sana kwa sababu nilikatwa vipande vyangu vikapelekwa kwenye promo.
Yeah.
Kwa hiyo wakati promo inaruka ITV na mimi nimelala pale chini mlinzi naonekana.
Wewe ndani.
Kwa hiyo pale ndipo nikaona kumbe mimi naelekea nitakuwa na muonekano mzuri good. Kwa hiyo tuliendelea hivyo hivyo mpaka sanaa hapo unavyoiona, tulipambana sana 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 sana.
Na mwanao Nsyuka bado mnaendelea kuwasiliana kama kawaida?
Ya Nsyuka au Bob Kijiti yupo na yeye tunawasiliana sana tukikutana, kwa sababu kwa kipindi kile pia tulikuwa tunapata hadi matangazo, kwa sababu ndo tulikuwa sisi tulikuwa tunapata matangazo, sijui kutangazia vitu, sijui kutembeza, sijui kufanyaje hivyo.
Yupo. Yeah.
Tulikuwa tunacheza ngoma za asili, tulikuwa na kina mzee Msisili, umeona.
Okay.
Wakati hapo sasa tuko kwenye kundi la marehemu Dr. Tamba, tulikuwa tunacheza ngoma za asili hizi. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kila kitu kwenye industry yetu kusema kweli.
Okay.
Ndio maana leo hii hawa unawaona watoto 2000 nakwambia kwamba hakuna lolote, kwa sababu unaweza kumwambia okay, hebu niambie sanaa ni nini, hajui. Unaelewa? Sijui. Unaweza kumuuliza sanaa ina element ngapi, asikwambie. Hebu cheza kwenye stage hapo na usionyeshe fadhila mgongo, hawezi. Sio yani, utakuta yani ni vitu ambavyo yani sijui nisemeje yani. Kwa hiyo tunabebana bebana.
Hawatumii nguvu.
Hey, unaweza kumwambia okay, hebu tia ngoma hapo, piga sindimba hapo, hebu cheza sindimba tuone kama unaweza. Hawezi.
Hawezi.
Lakini ukamshusha tafu ukapiga sindimba, twende Msewe, twende Mangaka, twende sijui Ngokwa, yani mavitu kibao.
Sanaa imejaa.
Ni sanaa imejaa. Ukinipa mic mimi naimba.
Okay.
Umeelewa? Nafanya mziki wa live, nimefanya mziki wa live na akina Choki hawa, akina Malimbanza.
Okay.
Umeelewa? Pia nafanya mziki wa kawaida, mziki wa singeli, mziki wowote mimi nafanya, sio.
Unafanya.
Na ndio maana ukiangalia hata zile movie My Darling, The Game of Love, Mahabati niliimba mle ndani, sio?
Uliimba, ya.
Ya, niliimba. Kwa hizo nilikuwa mwanamuziki toka huko. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kipaji kinakuwa hakipotei.
Kwa hiyo sasa hivi unajishughulisha na nini hasa mzee wangu?
Mimi nafanya movie kama kawaida.
Movie tu, apart from movie.
Labda nafanya business kama hizi huwa sasa hivi kipindi cha msimu nachukua business zangu naruka nazo hivi pamba hizi, nachukua nguo nawapelekea nani mikoani mikoani huku, naenda nafanya business zangu narudi. Oya, vipi uko wapi bana? Tuna moja mbili tatu, sini ngapi? Sini 10, sini 20, sini 5, sichezi, sini 15 fresh, nakuja naua na kunja mkwanja, maisha mengine yanaendelea.
Na huo. Ambao mlikuwepo kitambo hiko, asilimia kubwa sasa hivi ukikutana nao unakuta wengine ni kama Unapata changamoto, mtu ukimwangalia unaweza kusema huyu ndo yeye au sio yeye. Yani unajua kuna namna fulani hivi ukimwona mtu na labda kama alikuwa anatumia sana vyombo, anapiga sana ulevi mwingi, lakini kwa kweli mzee naona ndo kama chuma chuma kweli mzee. Tuambie siri ya mafanikio nini ndugu yangu?
Mimi napenda kusema kitu kimoja. Unajua hakuna kitu kizuri kama wewe mwenyewe kujitunza wewe kama wewe. Usipojitunza hakuna mtu anaweza akakutunza. Starehe ni kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukajirudisha nyuma au ukajipeleka mbele zaidi. Sijui unanielewa?
Yeah.
Namaanisha ni starehe ya moja kwa moja. Hapo sasa kuna kujichosha. Unakuta mtu halali, mtu anaenda anakesha sehemu, anafanya vurugu. Umeona? Kwao anajikuta kwamba kula hali hawezi kulala, anakunywa vitu vigumu. Usifikiri utaendelea kudumu ndugu yangu, lazima utachoka sana.
Utachoka.
Utachoka na utafika mbinguni ndio umechoka hatari.
Uko hoi mzee.
Uko hoi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe mwenyewe kujipenda.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Sio kila kitu utakurupuka nacho. Ya, unapojipeleka lesi basi na wewe lazima uende lesi.
Okay.
Hivyo ukijiacha yani kwamba unajiweka tu, mimi najiacha. Kweli utajiacha na utakuwa kama hivyo hivyo ulivyojiacha. Kwa hiyo huwezi kuwa kwenye muonekano ambao unatakiwa kuwa hivyo. Na ndio maana unakuta Waafrika wengi wao sana wanawahi kuwa katika hayo mazingira kwa sababu makundi wanaoingia ni makundi mabaya sana na ni makundi tu ya kugeza. Pengine mtu anaweza akakuchukua akakutoa wewe ukafuata ukasema mbona hii nimeipenda sana. Umeelewa?
Okay.
Ukaivamia. Au pengine ukajiona mimi sina kitu bana, nimefulia, ukaendelea kukaa na minguo michafu, unavaa vibaya nini. Yaani sidhani kama unaweza ukatoboa.
Okay.
Ndio hivyo unavyosema, unakutana na mtu ndo huyu kweli. Umeona mtu mwingine mtu mwingine unamkuta yeye anapiga ulaka mabanda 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 ubandani ubandani mle.
Na mtu alitrend sana, alikimbiza kitambo hicho.
Sasa huwezi kubaki salama. Ya, huwezi kubaki salama, huwezi kubaki salama.
Za 500 500 hizi.
Unaenda kuchanganua maini yako yote, unaenda kuua kongosho nini hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta hauwezi kuwa vizuri yani. Lazima
Kwa hiyo mzee haupigi vyombo.
Yani mimi unaona bana, wewe ukitaka kukaa vizuri ni lazima ujitunze.
Okay.
Jitunze. Usipige vyombo sana. Umeelewa?
Okay.
Kama unapiga vyombo piga wastani, tulia. Pata muda wa kulala. Jitahidi kufanya mazoezi. Unajua kwa vijana kuna umri fulani hivi katika ujana huu ukipata pressure, ikija pressure haiwezi kukubakisha.
Okay.
Kwa nini haiwezi kukubakisha? Inapelekea damu kuja kwa kasi. Kwa hiyo itakapokuja kwa kasi inaenda kupasua ile mishipa. Kwa hiyo ikipasua mishipa, wewe sidhani kama utatoboa, huwezi kutoboa. Sasa kwa nini nazungumzia hivyo? Wanakaa watu mazoezi hawafanyi. Kati ya mzee na kijana ni vitu viwili tofauti. Mzee tayari mishipa yake inakuwa ilisha legea, ni shinyaa. Lakini sisi au vijana wote miili yao inakuwa iko strong, mishipa hii mishipa inakuwa imesimama. Kwa hiyo wakati damu itakapokuwa inatembea kwa kasi, ni lazima upasuke. Wewe si mazoezi ufanyi, umerelax, wewe ni mtu wa kugida starehe, kugida starehe zingine, lazima uchoke.
Yeah, sure. Starehe.
Maana unakuta mabwana mdogo, unakutana na bwana mdogo unasema ba huyu anafanya nini?
Okay.
Kumbe anakula unga mwanangu. Sasa wewe utatoboa vipi?
Waje.
Unashangaa kabisa yani mtu anajipoteza hivi hivi mpaka unamuonea huruma. Wako washikaji kibao, yani mimi nikikutana nao mpaka natamani nisikutane nao, natamani tu nimkimbie yani kutokana na mazingira yake.
Ah, mazingira yake.
Mazingira yake. Lakini kuna mazingira mengine huwezi kuyakataa, watu wanaingia kwenye mfumo ambao unakuwa ni mbaya kwa sababu tu wenyewe wamependa, hawataki kufanya kazi, hawataki kujishughulisha. Mfano kama mimi labda kwamba okay, sijaitwa kwenye movie afu nikae tu. Umeona?
Oh, subirie bwana, sasa sijaitwa tu.
Nisubirie ndo nini sasa? Sina maana nitaanza kukaba au nitafanya ndo nini sasa? Jitume, fanya, pambana na nini, kwa sababu Mungu hajasema tuje tuangalie tu industry tu ya Bongo Movie ndo tutakula. Kwa hiyo hiyo unaweza kukutana na majukumu ambayo yatakuja kukushinda baadaye. Umeona sasa itakuwaje majukumu yakisha kushinda na wewe?
Yeah. Inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto na wewe tayari utakiwi. Umeona, kwa sababu ushachoka, utafanyaje?
Yeah, sure.
Unaangalia upande wa pili.
Na sasa hivi umaarufu ule kipindi ule ulikuwa nao, sasa hivi una nafasi kiasi gani?
Mimi sijaweza kuharibu, kiusema ukweli. Sijaharibu kwa sababu sijafanya kazi mbovu na siwezi kufanya kazi mbovu. Never. Ndio maana Jina langu halijashuka wala halijapanda. Nipo kama mtu ambaye tumechukua koti tumeliweka ndani, lile koti likawa limeviligwa na buibui. Kwa hiyo ninachotakiwa mimi ni kulichukua koti kukung'uta na kutoa ule uzi wa buibui ili ile koti liendelee kuwa safi ili niweze kukaa vizuri mjini, kwa sababu sikufanya vibaya.
Endelea. Okay.
Ya, sikufanya vibaya, nilifanya vizuri na ndio maana unaona naendelea kudumu, jina langu lipo halijapotea. Umeelewa? Ni kwa sababu nilifanya vizuri kwenye industry. Yes, of course.
Na sasa hivi vipi, kwa mfano labda tukimchukulia mtu let's say labda kama Diamond sasa hivi, unajua hata ile kutoka kidogo kwake inakuwa changamoto hivi, lakini kwa sasa hivi kizazi kilichokuwepo hiki ni kama kujui wengi hivi, inakunufaishaje kwamba ukipita sasa hivi unapita tu fresh kuliko ile kitambo kile ulikuwa ukitokea tu hivi zogo mzee?
Ya, ni kweli kwa sababu kipindi kile, ingawa kipindi kile watu wenye nani walikuwa ni wachache, zile sinema zilikuwa ni chache, kwa hivyo nilikuwa na jina kubwa sana na nikitokea wanastuka. Kwa hiyo kimekuja kizazi kingine ambacho kimekuta kazi zetu zimefanyaje, hazipo mjini.
Hazipo.
Unaelewa? Ukienda leo Kariakoo ukiuliza Maidari kuipata kwake ni shida.
Haipo tena.
Ukiuliza Mahabati kuipata kwake ni shida. Ukiuliza Sikio la Kufa kuipata kwake ni shida. Labda itokee mtu ameingiza Mahabati kwenye mitandao akaikatakata akaanza kuirusha, ndo watu wataona ah, huyu Mnyamwezi alikuwa wapi? Hii ni sinema ya muda gani? Umeelewa? Ndio maana ukiangalia hadi Kanumba kuna watoto hao hawamjui Kanumba ni nani.
Yeah, sure.
Umeelewa? Ni kwa sababu zile kazi zilifanyaje? Zilipotea. Lakini kungekuwa na mfumo, kama kuna mfumo zile kazi zinaendelea kuwepo, ina maana mpaka leo hii sijui niseme ingekuwaje kifupi.
Okay.
Na hiyo yote ni kwa sababu kipindi ambacho sisi tunafanya Tanzania ilikuwa bado sana kwenye mambo ya Bongo Movie. Yeah.
Sasa.
Kwa hiyo kama ndo ingekuwa imewekezwa kama hivi, pia serikali ina mkono wake, tungekuwa tunaendelea vizuri, kwa sababu tumeona serikali wametoa mikopo na nini, umeelewa?
Yeah.
Industry inakuwa inaenda vizuri.
Na kwa upande wa respect ya yale maeneo mitaa ambayo imekulea na kufahamu wewe wa kipindi kile mpaka sasa hivi ikoje? Bado iko pale pale?
Respect iko pale pale, iko pale pale, kwa sababu kuna maisha haya mawili. Kuna maisha ya kujidai kuto kuishi na mazingira unaoishi kuishi nao vizuri, na kuna maisha ya kujidai mtu anakuwa hataki kuishi na sehemu aliyokuwa anaishi nao, anaishi kwa kujificha, hataki kuongea na watu. Hayo maisha mimi sina. Mimi napenda niishi maisha ambayo nitaongea na watu, kwa sababu wale watu ni watu wa kawaida kama mimi nilivyokuwa mtu wa kawaida, isipokuwa tu ni kitu kimoja tu ambacho nimefanya sinema imeniweka juu, lakini nitaendelea kuongea na wale watu kwa heshima na kujitunza. Unajua kuna kujitunza na kujiachia tu mtaani ovyo ovyo na nini, wewe una marafiki huku, hizo mimi sina, isipokuwa watu wa mtaani naongea nao vizuri na heshima ipo, iko pale pale, na baadhi ya watu wananiheshimu sana. Unaweza ukakutana na watu ah, Chuma bana, umeelewa, bado wananikumbuka, umeona, nakuwa na mimi nahamasika, da, nasema mashabiki zangu bana, mitandaoni watu wanaomba kazi zangu sana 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 sana, lakini nawaambia mashabiki zangu kazi zipo ni nyingi na zinakuja sana ya, kwa sababu Mama Samia anatuendesha vizuri, ametia mkono wake kwenye industry.
Bado.
Mama mheshimiwa, salamu zangu hizo zinakuja kwako mama, pongezi sana, nakushukuru unatuendesha vizuri, na mimi Tanzania inaenda, Tanzania na amani miaka 100, respect kwao
Wasi nakushukuru sana mzee.
bana, asante sana, msichoke siku nyingine kuja tuendelee na mambo yako mengi sana.
Yeah, next time nafikiri tutakuja bwana tupate naye story mbili tatu, Nsiuka naye hana habari gani zaidi, maana kitambo mzee.
Oh, bravo bravo, haina noma mwanangu.
Poa, burudani sana. Macho TV nakushukuru sana bwana. Mimi naitwa John Wilbert as usual. Bado tumekuahidi tena hapa tutakutana Nsiuka tena another day another time tuweze kupata mastori mawili matatu naye tuweze kujua watoto wa 2000. Naona clip nazionaga huko Instagram na posti pale. Ah, huyu bwana alijua kututisha. Sasa tutakutana naye, je, sasa hivi atakuwa anaendelea kutisha ama la hasha? Asante.